Nipe saa moja nawe Yesu wangu, kwani giza limo dunia yo, natamani kukukaribia, kusikia neno lako nzuri. Baba Mtakatifu, asante kwa neema ambayo umetupatia asubuhi ya leo. Sisi si wazuri kuliko wale ambao wametangulia, bali umetupatia neema ya kuona asubuhi. Tazama, tunataka kupana message ambayo inatoka kwako. Tuwe chombo chako ambacho unatumia. Kila mtu aweze kuchukua yale ambayo itamsaidia katika maisha.
Jesus.
Baba, anza nasi kama Alpha na utamaliza nasi kama Omega. Naomba hayo machache kupitia jina tukufu la mkombozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Na tukae.
Let's take our seat.
Mara mingi nikiwa kwenye madhabahu nasikiaka machozi kunitoka kufuatana na maisha ambayo nilipitia.
At times I can cry when I'm at the altar hearing all that I've been going through.
Wale ambao tulikuwa nao hapa Mardi walipata témoignage kidogo kuhusu maisha yangu.
Those who were here on Tuesday knew what I spoke.
Mi kusimama mbele yenu ni neema kubwa.
Me to stand here, it's really grace.
Benye nicheza nabo muzambi bote bashaenda mu budongo.
The time I was in sin, all those are now dead.
Lakini mie Mungu alinipa neema ya kusema mie nisiende kule juu ndamtumikiaka.
But God gave me grace to say that I won't go because he knew I will be here.
C'est pas facile. Ukapenda ujue makuu ambao Mungu anakutendeaka, enda ku makaburi usome miaka yenye utakuta pale utaregrete.
If you want to know good deeds the Lord is doing to you, go in the cemetery and read the years of those people you regret.
Basi ndakuwa na nani juu kwetu atuzoee ma interpretation, mtakuwa nanielewa.
Yeah.
Yeremia, ndasoma vya kidogo.
Let's walk in the book of Jeremiah.
Yeremia premier verset tunakamata 19. Jérémie premier verset tunakamata 19.
Jeremiah chapter 1,
Dans Yeremia 1 tunakamata 19e verset. Nani anapata kwa Swahili atusomee ama nisome mbio mbio?
verse 19.
Juu tuende mbio tuweze kupata chakula cha Mungu na tuko tayari. Yeremia inasema hivi, nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
It's Amen.
Nao watapigana nawe lakini hawatakushinda,
They'll fight against you, but they won't prevail against you.
maana mimi ni pamoja nawe,
For I am with you,
anasema Bwana, ili nikuokoe.
says the Lord, to deliver you.
Asante, hilo neno la Bwana.
Thank you. That's the word of God.
Tunasoma tu ile verse moja tunaachia pale.
We shall read only that and we end.
Haiko kusoma Biblia yote ndio tutaelewa, lakini tukaweza kuelewa na neno yenyewe inapatikana pale inatosha.
Not reading all the Bible that we shall understand. But we can understand with the simple word which shows here.
Nataka nikuoneshe kama vita si vyako, lakini vita viko na mwenye navyo.
I want to tell you that the battles aren't yours but are for God.
Banaweza kupigana na wewe, lakini yule ambaye atakupigania iko le roi des rois.
They can battle for you, but the one who fights for you is the King of Kings.
Usiogope vita ya mwanadamu, mwanadamu hana mamlaka kwa maisha yako.
Don't fear the battle because the human has no authority over you.
Usiogope wachawi wa kwa hii dunia, hawana mamlaka mbele yako.
Don't fear witchcraft because they have no authority over your life.
Usiogope wanaokuongelea maisha yako, hawana mamlaka kwa maisha yako.
Don't fear those who overpoint to you, they have no authority over your life.
Wale wanaofuatilia maisha yako hawana mamlaka.
Those who follow your life, they have no authority over it.
Kuna yule ambaye amepewa mamlaka chini ya jua na mbinguni, jina lake ni Yesu.
There is the one who has authority over the heavens and the earth, who's Jesus.
Na yeye atatufuata mahali pote, tuwe katika huzuni, katika furaha, iko pale.
And he will follow us in sadness and in happiness. He's always there.
Maisha ya Mkristo ni maisha ya vita.
A life of a Christian is a life of suffering and battle.
Maisha ya Mkristo ni maisha ya kusengenywa.
A life of a Christian is a life to be laughed at.
Kama hauseme wake hauko Mkristo.
If they don't laugh at you, you're not a Christian.
Kama haukutanake na vita hauko Mkristo.
If you don't have battles in your life, you're not a Christian.
Est-ce que unaweza pata diploma na haukufanya examen d'etat?
Can you get a diploma without doing any work at school?
Utajiita Mkristo wewe na haujaribi wake.
No. How can you call yourself a Christian when you don't get temptation?
Majaribu ni kipimo cha imani.
Temptation are the way to manage your what? Your faith.
Na ile vita inaweza inukia hata mjamaa yako.
And even those battles can come in your family.
Ile vita inaweza inukia hata mkazi yako.
The battles can come even in your business.
Ile vita inaweza inukia kwa watoto yako.
The battles can come over your children.
Lakini ile vita si yako, ile vita muachie Bwana.
But that battle ain't yours, it's for God.
Kisasi ni cha Mungu.
The things over everything is for God.
Bademai banaweza kuinukiwa, analeta ile vita.
Oh, the side chick can come over you because of the battle.
Mamukwe yako anaweza kuinukia, analeta ile vita.
Your mother-in-law can come to you with all the battles.
Bamukwe yako anaweza inuka, analeta ile vita.
The in-laws can come with the battle.
Lakini usipigane naye, muachie Mungu.
But don't just fight with them. Just leave the person to God.
Usitake mwanadamu akutetee, acha Mbingu zikutetee.
Let not the human judge you, but let the heavens do.
Mbingu zikakutetea, hakuna mwenye anaweza tena kugusa.
When the heavens judge you, no one will forget you.
Ole kwako dunia ikuatake na mbinguni zikukatale.
Woe to you, all your grandparents and parents.
Kuna watu ambao watakupiganisha lakini hawatakuweza.
There are those who battle you, but they won't manage you.
Na kitu ujue, wanapokupiganisha hawakupiganishe wewe, wanapiganisha kitu kizuri ambacho kiko ndani yako.
But those who battle you, they don't battle you, but the thing that is inside you.
Banapiganisha ile étoile yenye iko mweye.
They are battling the star that is inside you.
Ulishaona wapi mti yenye na matunda banaipiga majiwe?
Where have you seen the tree which has no fruits and they are stoning it?
Hata siku moja. Na mwenda bazimu apige mti yenye na matunda majiwe.
And even a mad person cannot do so.
Yaani ikiwa haupiti yake vipindi maana hauna matunda.
But if you don't go through any challenges, you're not a Christian.
Ikiwa haupigwake vita hauna matunda.
If you don't have any battles, you don't have any fruits.
Anja angalia. Wakati unapambana, unapigana, hawakufate wewe, wanafata bakuneantir.
By the time you battle, you fight, they don't follow you, but they are battling what is inside you.
Wanapenda njia yako uregee, usifate objectif yako.
They want in your way to be weak so that you won't reach the objective.
Sababu pale mbele pako vitu vizuri vyenye utafikia yako.
Because there are so many good things in front.
Sasa saa utaregea vile vitu vizuri hautavifikia.
So by the time you be weak with those things, you won't even reach.
Vita si vyako, viachie Mwenyezi Mungu apigane.
Battles aren't yours, but are for God.
Ya kushangaza, vita imekuwa na watumishi ya Mungu na Wakristo.
What amazed. Even in servants of God, even in Christians,
Unakuta we pastor unaanza critiquer jina mwingine.
you find the senior person start saying words and words.
Unakuta mko baimbaji mkorale mnaanza sengenyana.
You find your singers, you start backbiting each other.
Shetani anatafutaka kuhata pita tu.
The devil just looks for the way where he will pass.
Na hapitake mbali, anapitaka tu karibu.
Doesn't even pass far, just near where you are.
Usiwaze ile vita itatoka kwa mtu mwenye haujue.
Don't think that that battle will come from the person you don't know.
Ile vita itatokea toujours kwa mtu wa karibu yako.
That battle will come from someone who's close to you.
Unakutanaka mkubwa na mloko wanakamatiana kisu.
You find relatives holding knives to each other.
Mwingine anaweza fanya hii nane hayafika kwa mwingine.
Other can make even a year without reaching to the brother and start saying, your big mother is a witch.
Na naanza ambia watoto mamenyu mkubwa ni mlozi. Ule miomba yenu njalu huwa tate yenu.
Your uncle is the one who killed your grandmother.
Shetani anasema mupigane juu msifikie lengo.
The devil wants you to fight so that you cannot reach your destiny.
Msione matunda iko pale.
So that you won't see the fruits which are in front.
Dada, kuwa na esprit ya kusamea maadui zako.
You need to have a spirit of forgiving others.
Baba, kuwa na esprit ya kusamea adui zako.
Father, you need to have a spirit of forgiving.
Sababu unapolipisha kisasi hautabarikiwa.
Because when you start judging, you won't be blessed.
Acha Mungu akupiganie.
Let the Lord fight for you.
Wale ambao wanakupiganisha leo,
Those who battle you today, tomorrow they will see your blessings.
kesho wataona baraka zako. Wanapopambana na wewe, munapigana, munapigana, lakini Mungu anaangalia.
By the time you battle and you battle, but the Lord will see.
Kumbuka shetani alitingiza Ayubu namna gani?
Remember how devil tempted Job.
Shetani aliambia Mungu, huyu anakuabudu sababu umempa watoto.
Devil said, go, this one praised you because you gave him children.
Mungu anabeba watoto wote.
And God took away all the children.
Sababu umempa mali, Mungu anabeba mali.
Because you gave him all the richness, God took away all the richness.
Sababu umempatia mifugo, Mungu anabeba mifugo.
Because you have everything, God took away.
Unaangalia majaribu shetani alikuwa analeta moya moya moya.
And you start seeing all the temptation, one and one.
Wewe umejaribiwa moya kwa Mungu unatetemeka, unapenda urudishe.
For you are just tempted one, but you want to fight.
Usirudishe, acha Mungu akupiganie.
No, don't turn back. May the Lord battle for you.
Ilifika wakati magonjwa ikagusa hata mwili wa Ayubu.
It reached a time when sickness came over Job.
Ona kwa shetani akatokea anaambia bibi yake, ase tukane Mungu na wewe, tutaendelea hivi mpaka wapi?
And the devil tempted the woman and said, you just abused God. How can you continue this?
Yaani shetani anakutafutaka munjia zote.
So the devil just looks for you in all the ways.
Pastor Bienvenu na fulani wanasikilizana.
Pastor Bienvenu and this one, they really come together.
Kesho unasikia mle mkorale mumu anaanza, dada unaona kama pastor nishakuwa namuona sispe na Bienvenu.
Together in the choir you say, you know, sister, you know, pastor, I'm seeing him suspicious with someone, with that girl that we sing with.
Na ule dada mwetu ni mpaka naye. Sasa na wewe kwenye unakosa hekima na unaanza kweli.
And for you where you lack patience, you start saying, hey, true.
Sina mnaanza bupeto.
And then you start conversing.
Angalisho kusema mabaya kwa watumishi wa Mungu.
Be watchful and speak, backbiting the servants of God.
Mungu sana mlipisha kisasi yake.
But when the Lord pays, be watchful.
Faites attention. Fanya angalisho, utapata fimbo yenye utashangala kwenda toka.
Be watchful because you'll be smite knowing where that stick came from.
Ule akishakwambia vile na wewe unaenda tapanya.
When the person says, and you also start going to tell another one.
Kwa limano wewe unaanza fa kampani, ushajua si Pastor Bienvenu na fulani.
You are now doing campaign. You know, pastor is with this girl.
Yaani acha nikwambie, inaweza uwezekana Mkristo au anaingia mshida, bali ya wewe kwenda mtangaza mkokote na umuonye.
Let me tell you, it is the imposter Christian in this church. Instead of you going to backbite, you go and say, and you make them to be free.
Na lakini kwetu hapana.
But at ours, not like that.
Mwenzako akiingia mshida ulio umuonye, unaenda tangaza.
When someone enters in a problem in front of you to heal them, you go and proclaim that he did this.
Leo kuna kuya njo TikTok, njo kwa kuchambania vitusi vyote.
Now in church, that's where you see so many things of that.
Huku nakuta na bapastere wanachambania ku TikTok.
You are searching for pastors on TikTok, or they abuse each other.
Wanakuchamba, usipigane.
Don't fight. You live for God.
Achia Mungu akupiganie.
He will fight for you.
Vita yenye Mungu anakupigania.
Saa unakuwa victorieux, unapataka kitu kizuri.
The battle that the Lord is fighting when you are victorious, you really get something good.
Hautapataka matunda ya mzuri na haukupambana vita.
You won't get good fruits if you didn't battle.
Hautapataka baraka na haukukutana na majaribu.
You won't get blessings if you won't get through your temptation.
Kutanana na majaribu kisha utaona baraka zako.
You need to go through temptation. That's where you see your blessings.
Inawezekana wewe kutokuenda leo Bulaya ni mablocage za jamaa.
It is a must before you go into abuse, has something which is blocked your family.
Ule akaenda make familia yake imekuwa bien.
When someone is gone, the family will be good.
Na gisi huku bafumu kabisa akose wanauzishana msoko.
In witchcraft, even they even sell it in the market.
Mtu anaenda tafuta mwai yake yote kubloquer.
Someone can look in every way to block you.
Me hata na kubloquer, sa Mungu anatia mkono.
Even though the person has blocked you, but when the Lord raises your hand over you, you go.
Unaenda hakuna kitu.
Nothing will distract you.
Mbele ya mipango yako, mbele ya majaribu yako, ita tu makimbilio moya ni Yesu Kristo.
In front of your plans, in front of your problems, call God, the one whom we run to.
Hakuna kwetu tunaweza kimbilia isipokuwa kwa Mungu.
We can never run to anyone if he's in God.
Wewe unaanza hii vita nyiko Kongo matemalizaka nani isipokuwa Mungu?
You think the battles in Congo, who finished them?
Mwanadamu hana mamlaka ya kumaliza vita.
A human cannot finish all the battle.
Usikimbie. Biblia imetuambia acha wapigane nao, lakini wewe usipigane nao.
The Bible says, let those who fight for you, but don't fight.
Vita niachie. Asema Bwana, haiko mimi ndio nasema, anasema Bwana wa majeshi.
Let the battles be mine, says the Lord. But the Lord say that, says the Lord of hosts.
Hakuna kunaweza kimbilia.
There is no way you can run to.
Na utasema niende ishi mpori juu nakimbia majaribu.
And you say, let me go live in the forest, become running from problems.
Si utakuta kwa manyoka.
You even find snakes.
Matakuproteger nazo ni nani?
Who will protect you from them?
Ni Mungu tu.
It's only God.
Utakuta simba ziko.
You find lions there.
Yaani hakuna kunaweza kimbilia majaribu jamais.
That there is nowhere you can run from your problems, never.
Lakini jua njo gisi ya kusurmonter ile jaribu.
But just know how to support that problem.
Jua njo gisi ya kuruka ile jaribu.
Know how to jump over that problem.
Na hakuna kwenye utairukia isipokuwa wapi?
There is nowhere you shall be belong, but if it's not for Christ, we shall run to Christ only, the one who died on cross.
Kwa Kristu. Makimbilio letu ni Kristu aliyetukufia kumsalaba. Vita vimekwisha.
The battles are done.
Senye utatia mkichwa chako kesina vita.
By the time you put your question in your head and say, and the one who's fighting for you, yes, you continue fighting.
Na yeye mwenyewe anafanya garde yako anapigana. Mais wewe hautaweza jipigania.
But for you, you won't continue fighting.
Utajipigania, hautapataka solution.
You fight for yourself, but you never get a solution.
Inawezekana wanaweza enda kuteta dada, wanakuteta baba.
It is a must, they will backbite you, they will be, don't turn back, you be silence.
Usirudishe, nyamaza. Usianze sasa ulinisema, mtachambana.
Don't start saying, hey, you backbite me, hey, you start abusing each other.
Na sasa mnachambana, unapoteza rezo yako.
And when you abuse, you lack your reason.
Mwachie Mungu ajiokipe naye.
Leave that to God and occupy himself with that person.
Mtu amekukula franga zako usimfungishe, pana prison ya mbinguni.
Someone took your money. Don't care. There is a prison of heaven that God do yourself with this person.
Sema Mungu jiokipe na huyu mtu. Eske unaweza jiponyola laana ya Mungu?
Can you be aware of God's curse?
Kuna kwengine tumedanganyika, tunajikokotea malaana sie penyewe.
We are obstructing curses over ourselves,
Mkushindwa contrôler entourage tuko nayo.
of lacking to control our attitudes.
Pako watu wenye washalaaniwa na Mungu.
There are people who are cursed by God,
Kisha ule njo naona muleta kuwa rafiki yako.
and that's the person you bring to your life.
Haiko vita yenye unajiletea.
You are bringing a battle to yourself.
Eske ule mweko na laana za Mungu wote aweza kumtosha kwa laana?
The person who has God's curses, can you remove that curse from that person?
Pana wakati mtu anafanya Sodoma na Gomora, Mungu alichoka kwayo akaichoma.
There is a time a person, Sodom and Gomorrah, God was tired of it and burnt it.
Sasa uonge sema unatosha ile laana ku Sodomu, sina ungelungula nayo.
So can you even be possible to remove that curse?
Kuna watu ambao wamelaaniwa na ile pepo iko ndani yao, ni pepo ya division, ni pepo ya kupiganisha tu watu.
There are people who are cursed, and that spirit is in them. It is a spirit of fighting with others.
Hata pendaka aone kwenye uko salama,
That's they want to see when you are good in peace.
akaona wewe na bwana wako mnacheka sana, anakia kuambia sasa, mwanaume asikuzoee.
When they see you and your husband, they laugh a lot. They come and say, let the man don't obstruct you.
Mwanaume anakuzoea kwa nini?
How can that man be over you?
Mwanaume eske ni wangapi mwenu?
A man,
Kisha na wewe mwenyewe akili imekuwa kidogo, na wewe unaanza sema lakini ni wangapi mwetu?
And even you in your thing, understanding capacity, you start saying, but yeah, but how many?
Unaanza mjibi.
And you start responding.
Bwana akaenda nje na wewe unaenda nje.
When the man goes out, you also go.
Tunaona ile makonsei.
You see all those things.
Nazoea sema surtout ba femme mariée.
Most especially the female married.
Unakamata entourage yako bakwe bafie benye abaolewe.
You go and make the friends of those who are not married.
Atakupa conseil gani?
What advice can they give you?
Ukamwambia mie bwana ananisumbua, atakwambia sitoke amo, situko niishi bien na hatuna babwana.
And they say, for me, the husband is disturbing you. They'll just tell you, you go out of the what? The marriage.
Shetani hayapata njia.
The devil has got the way.
Yaani entourage yetu iko parmi vita zetu tunajikokotea.
So our current is on the battles that we obstruct to ourselves with.
Wewe peko na kokota mchawi pembeni unamleta kwenye huko.
You bring a witch on yourself.
Ulishona mtu mwenye kazi yake ni kusema ule pastor wa pale.
Have you ever seen a person saying that, that person of that place goes to others, you know, to that person?
Aha. Anatoka kwa huyu anahamia kwa ule mama wa pale. Ndio maisha yake ni kusema tu majina ya watu.
The life is to speak others' names.
Kesho atakusema na wewe.
Even tomorrow, your name will be mentioned.
Gisi iko na kia sema wengine kwenye huko na wewe jua na kusema nafasi nyingine.
The way he's backbiting others, that's how he backbite you to others.
Usimpe masikio, mkemee.
Don't give that person eyes.
Pako mtu atakuwavutia na kuachilia buchafu yake.
Condemn that person.
Pako watu wamezoea tu vita, ye kupigana haimwambie kitu.
There are people who are just used of battling, fighting, fighting.
Vita iko tu kutupa mangumi na maneno.
Fight is not just boxing, even words.
Basi ukishakuwa unasema kumtu maneno ya kumdekurager, haiko vita ile.
If you speak words that are discouraging person, that is battle.
Wakati mtu iko na kutangaza anapenda kudekurager, jua mbele yako kuko baraka zenye hapendi aone.
But someone is discouraging you. Know that in front of you there are blessings that they wouldn't want to know.
Hautapitia magumu na hakuna baraka zako mbele.
You won't go through anything there are no blessing in front of you.
Il y a pas de rose sans épine. Itabidi ukanyake tu ile miba juu ufike kwa baraka zako.
It is a must to step on those thorns so that you can reach your blessing.
Itabidi bakutangaze, bakulalamike, bakutete fasi yote, bakutingize, lakini bakia na msimamo yako.
It is a must. They talk about you, they scream out about you, they speak to you everywhere, they shake you. But remain on your stand.
Jua Mungu wako iko nyuma yako.
Just know your God is there.
Mungu wako hatakuachilia.
Your God won't leave you.
Mungu wako ni kwa upande wako.
Your God is there to accompany you.
Omba tu na imani, mwambie Baba, nibebe hii mzigo.
Just pray with faith. Tell God, take away this burden.
Pigana nao wanaopigana nami.
Fight with those who fight with me.
Ingelikuwa tunafataka maneno wanatusemaka ako sie wengine, kama hawezi hubiri tena.
If you were to follow the word they said to us, you can't even preach.
Ukifata maneno batakusema ako kutawezi ishi.
If you follow the word they speak over you, you can't preach.
Ya maana jijue we na Mungu wako.
You need to just know who and your God.
Jua relation kono na Mungu.
Know the relationship you have with your God.
Sababu anayekujua ni wewe mwenyewe.
Because who knows you is you yourself.
Mimi sikujue, lakini unajijua na unajua unaishi relation gani na Mungu wako.
Me, I don't know you. But you know yourself. And you know which relationship do you have with your God.
Sasa wanadamu wanakusema na unajijua wewe na Mungu, unaogopa nini?
Even though they backbite you and you know you and your God, what do you fear?
Wanakutangaza na unajijua wewe na Mungu, unakufa nini?
They backbite you and you know you and your God. Why do you obstruct yourself?
Ukaona wale wenyewe wanabakiaka ni kusema maisha ya watu hawana kazi, hawana occupation.
You see those people who are backbite, they don't have anything to do. They have no occupation.
Ndio occupation yao ni kuongea tu watu.
Their occupation is just to speak over people.
Occupation yao ni kutetana.
Their occupation is just to speak over people.
Anakuteta leo, anajifunza huyu kesho, anajifunza kesho yake huyu.
Today they speak about you, tomorrow another person, tomorrow another person.
Hana kazi, hana occupation.
They don't have any occupation. That is their work.
Lakini wewe fata maisha yako, atakutosha mlengo yako juu ya kukutetemekesha.
But for you, follow your life. Remove you from your purpose.
Ambia Mungu wako akusaidie.
Tell your God to help you.
Usiwe na entourage mbaya, usiwe kusikia maneno maneno, sababu unaposikia sikia maneno itakutuma kwenda pigana vita yenye haiko yako.
Don't be with any attitude. Don't be a person who listens to every word. Because whenever you listen to everyone, it's to make you to go and battle the battles which are not yours.
Mtu amekuchafulia jina, usipigane naye.
If your name is being dirty, don't battle.
Acha Mungu akutetee.
Let the Lord fight for you.
Hii maisha tunaishi hapa, isingelikuwa Mungu kutupigania, hakuna mwenye angeliishi.
This life that we are going through, if it wasn't God to fight, no one would have lived.
Isingelikuwa Mungu kutushindania, hakuna mwenye angeliishi.
If it wasn't God to battle for us, no one would have lived.
Tunapitia majaribu mingi, tunapitia vita mingi, lakini tumwachie Mungu atusaidie.
We go through a lot of problems. We got a lot of battles. But leave it to God to help you.
Mwanadamu atakusaidia leo, atakusaidia kuvita leo, kesho anakutangaza.
A human can help you today, today, tomorrow, and tomorrow.
Ulisikia wapi Mungu anatangaza mtu?
Where did the Lord ever talk about someone?
Wapi ulisikia Mungu anatangaza mtu?
Where have you ever heard that?
Baraka za Mungu ni za milele.
God's blessings are forever.
Na vita ya Mungu akikumalizia na inaisha, hautaionaka tena.
And God's battle, if finishes it, you never see that battle in your life.
Alisema muendelee, wale wa Filistini hamtawaonaka tena.
He said, continue, but you never see.
Eske balishasikilikana tena?
You never saw those Philistines.
Ile maadui zako zenye biko wanakufuata batakuya kwa njia moya, watakimbia kwa njia saba.
Those enemies that are following you, one day, they will come in one way, they will be separated in seven ways.
Wale biko wanablokia baraka zako habana mamlaka.
Those who are blocking your blessing, they have no authority.
Tangu leo mimi nakutangazia kwamba usiogope, utashinda, utashinda.
Starting from today, I'm telling you, don't fear. You live, you win.
Kote ambapo kulikuwa kumefungwa kufunguliwe katika jina la Yesu Kristo.
Everywhere we should be cursed, you be open in the name of Christ.
Ile vita yote ulikuwa nayo tangu leo ikome katika jina la Yesu Kristo.
The battles that you have today, they will end in the name of Christ.
Ni magonjwa imesumbua jamaa yako ishindwe kwa jina la Yesu.
Sickness in your life, they will fail in the name of Christ.
Kumbuka Mungu hana promese ya bongo.
Remember, God has no false promise.
Lakini shie njoo atuvumiliake.
But we are the one who are not patient.
Tuvumilie, tutie tumaini letu kwa Mungu.
We need to be patient. Let us put our trust in God.
Hakuna kwengine kwa tunaweza kimbilia.
Nowhere else we can go to.
Tumepitia vipindi vingapi vya majaribu?
How many temptations have we gone through?
Tumepitia vita ngapi? Pako vita ushaganye kunguvu yako.
How many battles have we gone? Have you ever won any battle by your power?
Ingelikuwa vita mtu anaganyaka kunguvu yake.
Even though you can win the battle, everyone could have won.
Kumbe parke kila mtu anashindaka. Memnenda samba kila siku kila siku.
You can go and go and talk over your life.
Wakati Mungu atasema hii vita sasa inaisha, na inaisha.
By the time the Lord will say this battle is done, and it's done.
Kila mtu ninajua tuko hapa, kila mtu amekumbuka wapi amepata vita yake.
I know everyone here, you remember where you battle.
Sasa reaction yako ni nini? Umesikia Biblia inatuambia watapigana na shie lakini hawatatuweza.
You have heard the Bible saying, they'll fight with us, but they won't stand.
Me kama hauko katika Kristo watakuweza.
But if you are not in Christ, they will manage.
Tofauti njoo ile.
That's the difference.
Usiende bakia hauombake, hauko Mungu, aseme Mungu atakupigania bongo yako.
Don't remain that you're no longer praying, you are not in God, that God will fight for you. No, you are deceiving yourself.
Mungu analinda wake.
The Lord keeps those who are His.
Ni vita vya kiroho, haiko vita ya kimwili.
Spiritual battle, but not those of the flesh.
Vita yetu ni ya kiroho.
Our battles are spiritual.
Wanakutukana, wanakufanya nini?
They abuse you, they do remain still.
We bakia imani. Bakia imara muimani yako.
Remain still in your faith.
Maneno yanatokea huku inaingia hapa inatokea huku.
Words come from this side, comes and pass this side.
Usipigane nao, we pigana tu kiroho, piga magoti, lilia Mungu, mwambie tena njoo hivi papa, jiokipe na watu.
Don't battle with them. You just battle in spirit. Kneel down. God is this. Occupy yourself with these people.
Na ukiacha Mungu ajiokipe nao ni problem très sérieux.
And you leave these people with us. The problem is simple.
Napenda sana wakati nakumbuka kwenye nimetoka.
I love a time I remember where I came from.
Mie siwezi sema nilipata neema ya kukuwa nafuatiwa na mahubiri juu niokoke.
For me, I won't get that I was followed by preaching so that I can be born again.
Hapana. Lakini saa Mungu alinitafuta akasema vita yako na shetani vinaisha, kuya nitumikia.
By the time the Lord searched for me, your battles are over.
Hakukuwa hata kwani nilikataliaka.
I didn't reject.
Nilikuwa napita munjia nikasikia
I was going a certain way and I heard a song saying,
chanson mweko naimba. Yokolobaka tango ezalie nasepelisa nzoto kasi tango liwa eyaka e nani ayebi yango.
how is singing?
Iko musicien mmoja wa Kinshasa alikuwa anaimba kelele.
A musician was singing that song, saying, let me satisfy the flesh when the time is up.
Unasema acha nifurahishe mwili wakati ingali. Mesa kifo kitakuya, unaijua.
But when the death comes,
Yaani mnapoona waimbaji wanaimba, kama uko na uwezo ya kuwasupport basapoti.
You see singers sing. If you have the possibility to support them, support.
Ule mama hangeimba ile nyimbo saa mwaka ningali mzambi.
If that person didn't sing that song, because I was just bypassing and I heard the song and I said,
Juu nilikuwa napita barabara nikaisikia ku discotheque. Nikasikiliza. Mimi nashangala waimbaji wanaweza maliza imba huko tu pale saa kiti hakukukua watu.
But now I sing, singers can sing, you are there on the street, instead that there was the people.
Maana mbarikiwe kwa maneno ya waimbaji.
I went too blessed by the singers.
Waimbaji mko bahubiri bakubwa. Mie nilikuwa napita njoo neno niokoaka.
Singers are two preachers. For me, that was the song which made me to be Christian.
Nikaenda waza, nikaenda, nikarudia nyuma, nikaenda uza ile kaseti, ilikuwa wakati ya makaseti.
I thought, I came back and I bought those cassettes.
Nikarudia sasa kunyumba niko naipiga inaisha tena mimi naanza kumwanzo.
I re-sing it, I reverse it, and I play it.
Sasa nikachunguza mifupa ngapi nishavunja.
And I have started going through all the life.
Mimi na hiyo saa Pastor Bienvenu ananionaka niko nahubiri. Na yeye nampatia yake ngine image juu ya na hiyo ambiance sisi tulifaka mabutembo.
I give an image to that person because he knows what we went through.
She tulifanya vinye
For us, we did things like,
ndaandika kitabu cha maisha yangu.
I'll just even write a novel of my life.
Mwatakuwa na kisoma atakuwa naokoka.
The one who read it will be born again because of what we did.
Juu ya biashara tulishafanya. Mungu ni mwema.
God is good.
Unapomwacha Mungu akushindania atakushindania tu.
Whenever you leave everything to God, He will just do it for you.
Leo mimi unaweza pigana mimi sitakufaa kitu.
Today you battle with me, but I won't say, that my God is there, I'll occupy with that person.
Nasema Mungu mtu wako ule jiokipe naye. Yaani usipigane na wanaopigana na wewe, baachie Mungu.
Don't battle with those who go and battle with you.
Wale wanaokupiganisha baachie Mungu.
Leave them to God. Those who battle with you, leave them to God.
Wewe unajua tangu nimeokoka niko muvita hapata kani sasa.
You know, since I was born again, I'm in the battle.
Leo sasa nishaka itika kama Mungu anapenda kaonekana nishaokoka.
Today now, I know Jesus wants to see me now I'm born again.
Pako watu wanajitumia kunichafua hapa, wananisema.
There are those people who want to, they speak about me bad things.
Mimi nabisikiaka, shami nakumbuka kwenye Mungu alinitoshaka na kwenye niko leo.
I hear them and I remember where the Lord brought me and now where I am.
Nasema Mungu nikipeleka wale watu.
And I say, aha, those people, God deal with them.
Meme ba familia yangu wananivunjaka moyo.
Most especially those of my family, they discourage me.
Bashangazi yangu, ba miomba yangu, miomba yangu wa mabo mama alisemaka tutaona kama tafikia ile Biblia wapi.
My aunties, my uncles. My uncle said, we shall see if you shall reach your destiny.
Olie miomba ni encourager.
Instead of the uncle to encourage me and say, we shall see if you reach on where you're going.
Anasema tutaona kama tafikia ile Biblia wapi. Olie ufurahi mtoto wa dada yako anaokoka.
Instead of be happy, the child of your sister is not born again.
Normalement yeye ngona kia kunyumba kila siku kaniambia courage, courage.
But he's the one to call you and say, courage, congratulations.
Lakini yeye alisema sasa
But he's the one to say, ha, for you.
siku moja niko nahubiri kukilio Goma.
One day I was preaching at the funeral.
Bashangazi yangu biko pale.
My aunties were there.
Kisha banaambia mwiko pembeni ase après hapa tenda piga boki.
And they said the word, After here, how you see him in the bar.
Olio furahi mtoto wa kaka yako anaanza simama mbele ya watu.
Instead of being happy, the child of your brother is instead of your people.
Unasema après hapa tenda kunya boki.
You saying, in front of there you go.
Maana yeye alikuwa anafurahi sana niko nalewa.
For her, she was happy me season.
Kuna wale ambao wanafurahia magumu yako.
There are those who are happy with your suffering.
Kuna wale ambao wanafurahia mateso yako.
There are those who are happy when you're suffering.
Ambia Mungu ajokipe nabo.
Tell God to occupy with them.
Kuna wale wapendi uendelee, wanapenda ubaki wa chini, wanapenda ubaki mpangai, wanapenda ubaki bila kuzala, ubaki bila kuolewa, washindwe katika jina la Yesu Kristo.
There are those who don't want you to proceed. They want you to remain down. They want you to be a renter. They want you to refuse to God. They will fail in the name of Christ.
Pako wale wenye bushomere yako ni fete kwao.
There are those that they want you how you are.
Njo kazi yake ni kupigana vita usipatake kazi.
Their work is to battle so that you won't get any job.
Kazi yake ni kukupiganisha usipatake fiancé.
Your work is so that you can never get any fiancé.
Akasikia uko naongea na garçon anamtafuta.
When they hear you talking to a boy, you go look for that person.
Hey, ule dada anakataa mimba saa yote.
That sister. Hey, always aborts. She always
Anakubebesha na vinyawi afaka maisha yako.
even gives you what you have never done.
Usiende pigana naye, ambia baba Manu apigane naye.
Don't go and battle with that person. Tell God, I battle with that person.
We hauna nguvu ya kupigana naye.
For you don't have energy and power to battle.
Hauna nguvu.
You don't.
Acha Mungu ashokipe naye.
Let the Lord to occupy with that person.
Na angalisho maombi ya mwenye haki kakufata.
And be watchful. The prayers of the one who believes will follow you.
Fanya attention.
Hey, be watchful.
Maombi ya mwenye haki kakufata.
The prayers of the one who's trustworthy will be above you.
Fanya angalisho. Wadada na wamama na bababa nawapenda sana.
Sisters, mothers, I really love you. I'll pray.
Nitaomba pastor, si unatoka Tanzania.
Tena nirudie humu nipane ushuhuda wangu, walete watu. Ushuhuda wangu inaokoaka.
My testimony really heals people.
Mama Chance simujue, mais merci kwa watu uliinvite leo.
Amen.
Nimesomea hapa mara tatu kama mara nne, mais kila tour nikikia mimi nakiana mgeni. Tena nilikia na mwingine baba.
Whenever I come here, I come with a visitor.
Na wengine bashapotea, wamekuwa wananiita bavie wanapatia address, mais bashapotea.
Others are lost, others they are fed to others.
Mimi ningekuwa humu kila siku ile Kenz Pro ningeibeba.
But for me, I'm here. But I really love the environment of this place.
Kutafuta wageni mimi na yoa tafuta. Mimi nawaza mie wala mama Chance ndio tutabebaka ile Kenz.
I know me all Miss Chance
Yaani mwa hii maisha yetu tunaishi, Yesu laleta wale maana ni baraka zinapataka hapa, alipenda na wengine nao barikiwe kwazo.
that in this life that we're living in, as you brought today, it is a blessing that are following you.
Sasa mie nishabarikiwa mwa hii kanisa.
For me, I'm blessed in this church.
Nishabarikiwa mwa hii kanisa, mimi nataka na wewe ubarikiwe na mie mwa hii kanisa.
I'm blessed and I want you also to be blessed.
Kuko acte mwa tunataka fanya juu tubarikiwe sisi wote mwa hii kanisa.
There is an act we're going to do so that we can be blessed in this church.
Sasa niko nakuwa nahubiri mwa hii kanisa.
As I'm preaching in this church, I'm blessed.
Mie niko nabarikiwa. Nataka omba na wewe na wewe ubarikiwe.
I want to pray with you and you also be blessed.